Asante sana wababe wa kivita, asante sana wana IBM Channel na wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Sasa kwa mwaka mzima tumekuwa tukizungumza juu na kuchambua ili tupate maarifa na taarifa kuhusu kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine. Nazungumzia wabishi wamekutana huko nchini Ukraine. Wabishi na wagumu wamekutana huko nchini Ukraine. Ndio, Marekani ni taifa kubwa lenye nguvu duniani kijeshi. Marekani ni taifa kubwa lenye nguvu duniani kiuchumi. Marekani ni taifa kubwa lenye nguvu duniani pia kiintelijensia, kwa sababu CIA na FBI ni moja ya agencies ambazo ni kubwa zaidi duniani na ni tishio zaidi duniani vile vile. Na bajeti ya CIA peke yake ni bajeti kubwa zaidi kuliko mataifa kadha wa kadha barani Afrika. Sasa Marekani ndo amelivalia njuga swala la vita vya huko nchini Ukraine. Tumeona mambo yalivyokuwa magumu. Tumeona jinsi uchumi ulivyoanguka. Tumeona jinsi vikao vya Umoja wa Ulaya vilivyokuwa vingi. Tumeona pia uhaba wa madawa Ulaya kwa sababu ya vita. Tumeona pia uhaba wa chakula kwa sababu ya vita. Tumeona pia mfumuko wa bei Ulaya kwa sababu ya vita. Tumeona zaidi ya wanajeshi 300,000 pande zote mbili wakiachwa virema. Tumeona pia Zelensky akiwa anafanya kampeni duniani kote ya kuomba msaada asaidiwe. Tumeona pia jinsi hali ilivyo ngumu kwa upande wa Ukraine, mbali na kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya wamekuwa wakimsaidia kinaga ubaga, wamekuwa wakimsaidia kufa na kupona, wamempa kila aina ya msaada Zelensky, na bado vita vinaendelea. Kwa sababu vita, nilizungumza siku moja kwamba wakipata akili wataacha vita, wakipata akili wataacha vita, lakini wasipopata akili vita lazima vitaendelea. Bado naona bado mapema sana, bado mapema sana, sababu ukiangalia wananzengo, ukiangalia Wakurungwa, ni wazi kwamba Zelensky anataka vita viendelee, huku akiamini ya kwamba anaweza akakomboa majimbo yake yote manne. Anaweza akakomboa majimbo yake yote manne. Anaweza akakomboa. Ni kweli hatuwezi kumpuuza, na Zelensky sio kupuuzwa. Ukimpuuza Zelensky inakuwa imekula kwako. Na ndio maana unaona anajaribu kupiga Crimea, anajaribu kufanya kutuma magaidi nchini Moscow, huko Petersburg. Anajaribu kutuma magaidi Donbass. Anajaribu kutuma magaidi kwenye majimbo kadha wa kadha, na sio kumpuuza. Alifanikiwa pia kumuondoa mwanadada ama mwanamama Alexandra Dugina, kama mnakumbukumbu vizuri. Alifanikiwa Zelensky, alifanikiwa pia kumuondoa moja ya watu maarufu sana nchini Moscow huko. Kwa hiyo magaidi wametapakaa, yani magaidi wametapakaa kote Donetsk, huko Urusi, Moscow. Magaidi wametapakaa kila kona. Huyo ni Zelensky. Kwa sio wa kumpuuza. Vile vile Zelensky anamwadhibu Urusi vizuri sana, vile vile anamwadhibu vizuri sana. Anamwadhibu sio kidogo, kwa sababu sisi wengine huku tunasema oh, ndio kwamba tunaamini kwamba Urusi ni taifa kubwa. Tunaamini kwamba Vladimir Putin for vyuma sio mtu wa kawaida. Tunakubaliana na hayo, lakini Zelensky asipuuzwe. Asipuuzwe na wala asidharaulike hata kidogo, kwa sababu shughuli anayoifanya ni pevu na kweli anamtoa jasho Urusi sio kidogo. Yuko vizuri Zelensky. Sasa vita bado vinaendelea. Mwezi wa 5 ndio huo umeshafika. Mwezi wa 5 ndio huo hapa, mwezi ambao tunakwenda kushuhudia songo mbingo. Dunia ni uwanja wa vita na kwa asili binadamu ni mkorofi. Dunia ni uwanja wa vita na kwa asili binadamu ni mkorofi. Na sio tu kama binadamu ni mkorofi, binadamu anapenda vurugu. Hiyo ni nature ya binadamu, anapenda vurugu, kwa sababu wazungu pia hawachoki na hawachoki kutushangaza.
Kama nilivyowaambia mwaka jana kwamba wazungu hawachoki na hawachoki kutushangaza. Unakumbuka mwaka 1914 baada ya kifo cha mtu mmoja anayefahamika kama Ferdinand Francis, mtu alikuwa ni mwana mfalme aliyeuawa huko Sarajevo. Ferdinand Francis aliuawa huko Sarajevo na kikundi cha vijana wadogo wadogo sana, ikiwemo kiongozi wao Gavrilo Princip ambaye alitamatisha na kuhitimisha maisha ya mwana mfalme Ferdinando Archduke Ferdinand Francis mwaka 1914. Kuuawa kwa Ferdinand Francis, kuuawa kwa Ferdinand Francis mwana wa mfalme kutoka Austria Hungary, kipindi hicho kilikuwa Austria Hungary miaka hiyo, aliuawa na Gavrilo Princip kulisababisha kuibuka kwa vita vya kwanza vya dunia, vita ambavyo hakuna mtu aliyekuwa na uwezo ama aliyeweza kuvistopisha, vita ambavyo vilichukua miaka 4 mfululizo pasipo kupoa. Gavrilo Princip alisababisha majanga duniani. Gavrilo Princip alisababisha watu zaidi ya milioni 20 kuaga dunia. Na umoja wa kimataifa kipindi hicho ulifahamika kama the League of Nations, ulishindwa kuzuia. Ulishindwa kuzuia vita miaka hiyo. Watu zaidi ya milioni 20 walipoteza maisha. Nazungumzia vita vya kwanza vya dunia. Na ukiangalia wazi sasa hivi umoja wa kimataifa wa leo huu umeshindwa. Huu ni umoja wa kimataifa wa michongo michongo. Umoja ambao unasimamiwa na manyang'au. Umoja ambao unafadhiliwa na manyang'au. Umoja ambao umeanzishwa kwa ajili ya kulinda maslahi ya manyang'au. Ndio maana umoja huu leo hauwezi kuona ukihangaika na vita vya Ukraine. Hauwezi kuona. Hauwezi kuona ukihangaika na vita vya Ukraine. Hauwezi kuona. Umoja wa Mataifa si upo? Ni kama kipindi hicho, kama kipindi kile vile vile the League of Nation. League of Nation waliangalia vita vikianza taratibu sana, mdogo mdogo, sababu mkojo mdogo mdogo ndio mara nyingi huwa unaloanisha chupi. Mkojo mdogo mdogo ndio mara nyingi huwa unaloanisha chupi. Vita vikaanza, vikapigwa vikapigwa vikapigwa, maelfu na mamilioni ya watu wakapoteza maisha, wengine wakakimbia kusikojulikana. Sasa ukiangalia Urusi na Ukraine, Urusi, Marekani, Ukraine, Umoja wa Ulaya wako vitani na Umoja wa Kimataifa upo unaangalia, kwa sababu katika moja ya malengo makubwa ya Umoja wa Kimataifa it is to maintain peace in the world. One of the aspirations of the United Nations, it is to maintain peace in the world, kuifanya dunia kuwa sehemu salama ya kuishi. Lakini umoja huu umeshindwa, umeshindwa kabisa. Vita vinaendelea huko nchini Ukraine, bado nipiga nikupige, bado hali ni mbaya. Zelensky hapoi, Marekani hapoi, Urusi hapoi, Umoja wa Ulaya hawapoi, Zelensky haboi, Marekani haboi, Urusi haboi, Umoja wa Ulaya haboi. Mambo yamekuwa ni zigili hayo, zigili hayo, mambo ni magumu. Mambo ni magumu, si mchezo. Watu wanakufa, watoto, majumba yanapromoshwa nchi. Kuna jamaa mmoja aliniambia kwamba Mpoki, Zelensky, Ukraine imepigwa, imebaki kama uwanja wa mpira. Ndugu yangu ananiambia Mpoki, Ukraine imepigwa, imebaki kama uwanja wa mpira. Yaani Ukraine imesawazishwa, imebaki kama uwanja wa mpira, imesawazishwa yote. Haifai. Makombola kila siku ving'ola nchini Ukraine. Anayeumia ni nani? Anayeumia ni Marekani, ni Zelensky mwenyewe na wananchi wake. Zelensky ameamua kuwatoa wananchi wake kafara kwa maslahi ya Marekani. Ameamua kwa wananchi wake wamekuwa wakimbizi kwa mataifa mengine kwa maslahi ya Marekani. Ameamua kutumika ili kumdhoofisha Urusi kwa maslahi ya Marekani. Sasa kimbembe kinaanza mwezi wa 5. Shughuli nyingine pevu inaanza mwezi wa 5. Bado kimbembe kinaendelea.
Zelensky ameshapata 98% ya misaada ambayo alikuwa anaitaka, ameshaipata. Bado kipigo kinaendelea. Zelensky anakwenda kujaribu kete yake kwa mara ya mwisho mwezi wa 5 na kuendelea, akiamini ya kwamba ataweza kuyakomboa majimbo yake yote pasina uchawi, pasina ndumba, kwa kutumia kwa msaada aliopata, mamluki aliyopata, ndege alizozipata, silaha alizozipata. Anaamini ya kwamba anakwenda kuyakomboa majimbo yake yote. Bado mambo ni ngulu mbembe, bado mambo ni magumu. Dawa ya moto ni moto, mambo ni mukide emukide. Ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia. Asanteni sana, asanteni sana baba wa kivita na historia ya dunia. Ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine ni makombola na mabomu. Asante.